Sasa hapa nataka niseme kitu kimoja ambacho kidogo si kitamu, si kitamu lakini hakuna namna, si kitamu lakini hakuna namna, nitakuwa namalizia. Kila mtu anaongea kuhusu Wamachinga sasa hivi. Na Wamachinga sasa inaanza kuonekana kama vile hoja ya watu fulani dhidi ya watu wengine. That is wrong. Na ninapenda hapa nimtetee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Alisema hawa watu wapangeni, wawekeeni utaratibu, msiwavuruge au kuwabuguzi au kuwaonea au kuwatendea ndivyo sivyo. Maelezo ya ziada na tafsiri ni ya kwangu. Ndicho Mama Samia alichosema. Lakini nikitizama kinachofanyika ni kinyume. Sasa hapa nikisema we bwana nuna usinune, mimi sijali. Kinachofanyika kwa Wamachinga sio sawa. Sio sawa. Na mimi nimepeleka watu. Si mbunge, nimepeleka watu. Nimepeleka watu kwenye maeneo ambayo watu wameambiwa wahame, nimepeleka watu kwenye maeneo ambayo watu wamehamishwa. Baadhi ya viongozi wetu wameitafsiri potofu kauli ya Mheshimiwa Rais. Na mimi naweza kusema kabisa hapa na nidiri kusema, na ninasema pia mbele ya Chama cha Mapinduzi, chama chetu ambacho mimi ni mwanachama, walioenda kutekeleza kule ni tofauti na dhamira ya Mheshimiwa Rais. Kwa mfano, sasa hapa nitashuka dhamira. Dhamira. Dar es Salaam wameambiwa wameongezewa siku 12. Siku 12 zinafika mwisho wa mwezi huu. Kabla ya siku 12 hazijafika, wajomba wamepita usiku, wamebomoa vibanda na wamechukua mali, wamekwenda nazo. Sasa mimi sidhani Mama Samia kawatuma ndugu zetu, viongozi wenzetu kwenda kufanya matendo ya kidhalimu namna hiyo. No. That one is not right. Haya, sehemu nyingine Mwenge pale, Mwenge. Mwenge wale watu wanaambiwa wamezagaa pale. Kweli wako wengi tu pale. Wale watu wanawake zao wana heshima, wanarudi nyumbani. Baba amerudi, anafanya biashara Mwenge. Umewaambia ondokeni mwende maeneo mliopangiwa. Natoa mfano wa Mwenge. Nilishatoa mfano wa Masaki. Masaki walipewa siku 12 mpaka mwisho wa mwezi. Wamebomolewa juzi, wamefukuzwa wote pale. Nilisema kwenye kipindi kilichopita hapa, nimeenda nimetuma watu wameenda kufuatilia tena. Pale Masaki mwisho, wateja wao madereva wa daladala, kwa sababu ni kituo cha mwisho, mayaya, walinzi wa makampuni, wafanyakazi wa ndani wa eneo lile. Kile kieneo mmewafukuza kimebaki wazi. Faida yake nini? Mheshimiwa Rais alisema wapangeni. Hivi mngetengeneza pale vizuri, pakapangwa vizuri, pakapigwa pavement blocks na nini, wakapewa vieneo pao. Watu sisi tutakwenda kula pale. Sisi tutakwenda kula pale. Sasa mmewafukuza pale, nauliza pale Masaki mwisho mmewaambia waende wapi? Watu wanalia machozi, wanalia machozi na kuhakikishia hata tukiwauliza viongozi wetu wa CCM, huo sio msimamo wa Chama cha Mapinduzi. Sio. Na nitakusomea hapa katiba ya chama inavyosema, na nitakusomea hapa katiba ya nchi inavyosema. No, that is not right. Hasa pale Mwenge wanawaambia nendeni kule njia ya Coca-Cola viwandani, ndio mlikopangiwa. So kweli Coca-Cola kule, yani ukitoka pale Mwenge kama unaenda Coca-Cola kule pale kuna sehemu upande wa kulia. Hiyo sehemu si salama, iko barabarani na kumeshakuwa na ajali kibao na watu wamekufa pale. Lakini tuangalie msingi wa kwenda pale pembeni Coca-Cola pale ilikuwa nini? Ni barabara ya viwandani. Ilikuwa kupisha ujenzi wa barabara.
Msingi ilikuwa kupisha ujenzi wa barabara, upanuzi wa barabara hiyo ya Mwenge. Ndio wakaambiwa kwa muda mchache nendeni pale, na waliambiwa hivyo na mkuu wa wilaya wakati huo ambaye sasa hivi ni katibu mkuu wa chama chetu. Barabara ishapanuliwa, tushamaliza, watu wengine wamerudi huku. Sasa juzi wanaambiwa hameni mwende kwenye maeneo mliopangiwa. Maeneo gani? Lile eneo la mwanzo walipelekwa kupisha barabara. Sasa pale kuna wafanyabiashara ndogo ndogo zaidi ya 1000. Liko soko pale linajengwa, halijakamilika. Namshukuru sana waziri wa TAMISEMI, nimeambiwa alikwenda pale siku moja, halijakamilika. Vizimba vyake labda 450 mpaka 500. Watu wako 1000. Where do you want these people to go? Unataka watu waende wapi? No, this is not right. Na naendelea kukusanya hizi taarifa. Mwanza vile vile. Mwanza makoroboyo wameondokeni, ondokeni wote muende kule kwenye soko jingine. Kule wamekwenda, wamewapanga, wametosha. Kwa sababu kwa hesabu ya kawaida kama soko analopelekwa kuna watu tayari, halafu wote waliokuwa barabarani wanapelekwa huko, ndio tunakwenda kuwarundika huko. Mimi nadhani tuna haki ya kusema nao, tuwasikilize. Ukiwasikiliza hawa watu wana mawazo. Kwa mfano mimi wafiti wangu wameenda Mwenge na wauliza mnashauri nini serikali, na mimi nimepokea ushauri ule, na mimi kama sehemu ya wawakilishi mbunge nitashauri serikali kwa maana hiyo. Basi mturuhusu hata tufanye kazi kwa masaa fulani katika siku. Ni mawazo wanayo. Inapita gari tu, oya, mnatakiwa muondoke, muondoke. Hata una kibanda wapi, ondoa, ondoa, fine. Umejadiliana naye anakwenda wapi? Sasa wacha tuondoke hapo sasa, twende kwenye uadilifu. Inasema uadilifu ni kuhusu matendo yako na yanamwathiri vipi mtu mwingine. Azimio la kuanzisha Chama cha Mapinduzi. Chama tunachokiunda tunataka kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kufutilia mbali aina zote za unyonyaji nchini na kupambana na jaribio lolote lile la mtu kumuonea mtu, kupambana na mtu anaonea mtu mwingine au shirika au chombo cha nchi kuonea au kudhalilisha wananchi, kudhoofisha uchumi au kuzorotesha maendeleo ya taifa. Unajua ukishafanya, nimeona wale mama wale wanalia kule Mwanza, wanalia, wengine wanaomba maombi, wanasema Mungu, hivi kweli mtu mzima mwenzako. Uongozi unajua ni kuwa kwenye viatu vya yule unamuongoza, halafu umsikilize. Usikae tu ofisini ukafanya uamuzi. Kumbuka the consequence of your actions, athari za maamuzi yako. Watu wazima wanapiga maombi, wengine wanalia machozi. Najiuliza, wameshirikishwa hawa? Kwa sababu binadamu wana sifa moja, ni wasikivu. Nitakupa kwa mfano kamoja, na ninapitiliza sana leo. Nitakupa kwa mfano kamoja. Nilipokuwa nakwenda kwa mkuu wa wilaya ya Musoma, Mzee Warioba, nilikwenda nyumbani kwake kwa sababu naye anatoka mkoa wa Mara, kwa kama vile kumuaga hivi. Akaniambia, nenda, watu wa kule wanasemekana ni watu wakorofi, lakini si kweli. Najaribu kukumbuka na sauti yake. Watu wa kule wanataka mzungumze, mzungumze. Kama kuna jambo zungumza nao. Wanapenda mzungumze na mkubaliane, na ni wasikivu sana. Ni kama alinisaidia. Mimi nimekwenda Musoma siku ya tatu ya nne, maandamano yamekuja kwa mkuu wa wilaya. Kuna eneo linaitwa Majita Road. Watu wa Musoma wanalijua Majita Road. Majita Road kuna bango kubwa, hamna kufanya biashara hapa, eneo hatari. Kuna soko linaitwa Nyamatare. Sasa wale wamama wamekuja wamesema sisi tumekwenda sokoni, wenzetu hawajaja. Sasa nimetafakari, OCD akaniuma sikio, akaniambia mkuu, pale tumeshapiga mabomu miaka 4 mfululizo huwa hatufanikiwi.
Basi mimi siku moja jioni nikatoka nikaenda pale. Sasa unajua unapokuwa umetoka labda kwenye huku barabarani umeingia kwenye uongozi, saa zingine kuna vitu.